Amanda rafiki yangu, lile jambo nilokuelekeza naomba ulifanyie kazi, usilipuuzie hata kidogo. Hapa sio kwako, hapa sio kwako hata kidogo, wala usikae ukajibweteka wala ukategemea kwamba hapa ni kwako. Tafuta kwako. Alafu si unaona mimi mwenzio, hamna mtu yote ambaye ananisumbua na kwangu. Hii ndio habari ya mjini saizi. Kwa kukaa kujibweteka, shauri yako.
Mwenzio sijui kama nitaweza.
Wewe chizi, utaweza? Kwani sio wenzio tuliwezaje? Hivi unakaa kabisa unasema eti sijui kama nitaweza. Kwa hiyo haya maisha unategemea nini? Unategemea kitu gani? Mimi mwenzio hamna mtu ananisumbua. Niliweza. Basi kama utasema sijui kama nitaweza, endelea kukaa hivyo hivyo. Ila mimi nakwambia pambana. Mtoto yule. Haya, mimi nenda zangu. Kwa hiyo.
Ale ni mume wangu. Nimekaa nimefikiria, nimewaza, nimetafakari. Hivyo unaonaje kile kiwanja cha bondeni tumjengee kabisa mtoto wetu?
Mke wangu, ni mawazo mazuri, pia upo sahihi, lakini mimi nimeona ni bora tungefocus kwanza kwenye swala la elimu, alafu hayo mambo mengine yangefuata.
Ila kumbuka kitu kimoja, kesho yetu hatuijui inaamkaje. Ni vizuri tungemtengenezea kabisa mazingira mtoto wetu ili kesho yake naye iwe bora zaidi.
Lakini mke wangu, kama nyumba tayari tunayo na kama hatuijui kesho yetu, basi atalisi nyumba hii ambayo tunayo tayari. Kuna haja gani ya kuongeza nyumba? Mke wangu, maisha ya sasa hivi kama tayari tuna kibanda, inatupaswa tu focus kwenye biashara, inabidi tu focus kwenye elimu. Alafu isitoshe huyu mtoto ni wa kike, sawa? Mtoto wa kike inabidi tumpe elimu ya kutosha, ili mradi msaidie mbele. Angekuwa wa kiume afadhali kidogo, lakini bado hata kama wa kiume bado mdogo. Sawa mke wangu?
Sawa, kwa kuwa baba ndio umeshaongea na wewe ndio baba mwenye nyumba na wewe ndio kila kitu ndani. Nakusikiliza mume wangu.
Inapaswa iwe hivyo. Alafu unajua leo umependeza sana.
Asante. Usiponisifia wewe mume wangu atasifia nani?
Okay, sawa. Nahisi utakuwa umenielewa kwenye hilo.
Nimekuelewa vizuri. Basi sawa, ngoja mimi jikoni nikapike.
Okay, sawa.
Ah.
Shem. Vipi shemeji yangu?
Nani shemeji yako?
Jamani, si wewe umesahau kwa Amanda?
Wewe. Hilo jina sitaki tena ulitaje. Sawa? Afu shemeji ushaisha kitambo sana. Mimi sio shemeji yako. Kama umeshindwa kuniita Munde baby sela lao, niite Ndembo wani, mkombozi wa familia.
Toto. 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 Uf, atakupiga wewe, mwangalie. Eti. Kwa nini unataka kupiga mtoto jamani? Mwa.
Tabasamu kidogo naye.
Chumu huyu. Wewe. Wewe.
Naona baba na mwana. Mume wangu. Mimi natoka mara moja.
Unatoka? Unaelekea wapi sasa?
Naenda hapo dukani.
Sasa ondoka na mwanao.
Jamani, si unacheza naye hapo, kwani mimi nachelewa? Wewe cheza na mwanao bwana.
Sasa wewe wako uchelewe, mimi na mpango wa kutoka hapa. Ah, nenda, haya mfuate mama. Mkimbilie huko huko, mkimbilie nenda. Mama anaondoka yule. Mkimbilie. Eh. Oh, mwila wewe njoo njoo nikubebe njoo. Njoo, ah, nyamaza, nyamaza. Nyamaza. Oh, unataka nini? Ah, nisikilize basi, Walesi. Ah, ngoja nakununulia pipi pipi pipi. Hautaki pipi? Eh, tena mama, tena. Wa, mtoto anakucheka wewe, mtoto anakucheka. Anakucheka kwa dharau. Ah, tena mama.
Vipi?
Safi shoga yangu. Na huu mguu nilikuwa nakuja kwako.
Unakuja kwangu? Yaani hapa nilipo muda kwa nina haraka. Unajua tena madili yetu ya. Wewe kama unakuja nyumbani njoo kesho.
Sawa, lakini bora tuongozane na mwai mwanangu nyumbani.
Haya poa.
Wewe unaletea maigizo mimi wewe, umesikia wewe? Yaani leo hapa unachora, yaani leo unachora hapa.
Mama, naomba nisamehe.
Watu kumbavu wako. Yaani unaniigizia mimi, umesikia? Wewe usiniigizie.
Mama, naomba nisamehe.
Usiniigizie. Yaani mimi napambana kwa ajili yako afu unaniletea upuuzi wewe. Yaani sikuelewelewi. Yaani mwanamke unabadilika badilika kila siku kama kinyonga, umesikia? Leo unachora. Yaani wewe maana leo yaani leo huna cha kukalia, shika vitanga vyako, vitanda vyako, anapopita, tembea. Uende wapi vipi? Mimi ndo babako. Mimi ndo mamako. Yaani wewe utajua mwenyewe unaenda wapi. Yaani kinachotakiwa wewe umheshimu mtu ambaye amekuweka ndani. Sio unaheshimu wapuuzi waliokuwa pembeni, kama wanakupenda wao wangekuweka ndani. Mimi nimekuweka ndani na maana kubwa kuliko wapuuzi na waheshimu. Hizo dharau mimi sipendi, umesikia? Alafu naongea na wewe, umesikia wewe? Mpuuzi wewe. Usinitolee sauti za kuniigizia. Wewe unanitolea sauti mimi za kuniigizia?
Nisamehe mume wangu.
Ni chizi.
Nifukuza naenda wapi mimi?
Oya. Sasa leo hizo kwatu zako hizo utajua unazipeleka wapi. Leo ndani sikuone, nikikuona na kuua. Yaani nakumaliza mwenyewe.
Mama, nisamehe, nisamehe.
Mbavu wewe. Umesikia? Yaani nakumind unajua, umesikia? Leo unatembea mwanangu.
Mama, naomba nisamehe.
Ujisamee nani wewe? Unajisamea wapi? Soma msoma msamaha tunao hapo dharau. Utajua mwenyewe pa kwenda. Utajua mwenyewe pa kwenda na iko kibegi chako. Maana hapa yaani hapa nisikuone tena. Nikitoka nikikuona na kumaliza kabisa. Sitaki upuuzi mimi. Acha pumbavu.
Mama, nini shida?
Nimefukuzwa.
Umefukuzwa na nani?
Mume wangu.
Aya, maskini wa Mungu. Yaani alichokesha kitu hicho tu. Sasa mamangu nyamaza nyanyuka kwanza eh. Nyanyuka mamangu, usijali. Usijali mamangu, nyanyuka eh. Haina shida mamangu. Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Shika. Nyamaza. Wewe utaenda kukaa kwangu. Twende eh? Wewe
Bado upo hapo. Wewe.
Wewe. Wewe nani?
Unaweza mimi nani?
Wewe nani yani wewe nani yani mpaka unakajaga kwenye kiwanja hichi alafu unachukua jukumu la kumchukua mke wangu unaenda naye wapi yani?
Mimi namsaidia wewe mwanamke.
Kwa hiyo shirika la msaada.
Sasa kwenye shirika la msaada wanauliza majibu.
Oya, kwanza lete kwanza begi hilo, lete begi, lete begi, lete begi. Lete begi kwanza lete. Oya, mwanangu, umesikia? Lete vitu lete. Watu wanavyokuwa wanagombana sio kwamba wewe ndio uwe kimbele mbele wa kusogea sogea, unakaa sehemu ili mradi watu wakigombana basi unamchukua. Wewe utakuja kufa vibaya. Sijui unanielewa?
Wewe una akili wewe. Unaweka simu kwenye chakula alafu unaonja. Eti unajaribu kama imekolea. Bahati yako. Angeingia ndani mwangu siku hii moja tu usingemjua tena. Mimi ndo mzee wa mpira aliyokufa. Ukiweka tu goli, bahati yako wewe.
Yaani kwanza nimekusai na pombe zako hizo, umesikia? Wewe sio shirika la misaada mwanangu, nitakuumiza. Kwanza tembea katika kiwanja hichi. Mke wangu nenda ndani.
Mpuuzi wewe, bahati yako.
Nenda ndani. Yaani wewe
Oh, unampiga mwanamke wewe mzuri kama wewe unafikiri watu.
mbavu. Kazi ni pombe tu, saa 7 mchana unalewa pombe hivyo una maana kweli wewe?
Wewe ulivyomfukuza ulitegemea unafanyaje? Sisi tunaokota dodo kwenye mpira wewe.
Tembea babu. YouTube mnakaa kaa tu kwa yani mnalewa mipombe mnakuja kuingilia ingilia ndoa za watu. Unajua mimi nimempatia shida, nimemtoa wapi wewe?
Una uhakika vibarua watakuwa wamefanya kazi kwa ufanisi?
Kwa hilo ondoa shaka. Maana juzi mtoka kwa mfanya kazi vizuri tu.
Okay, sawa. Mimi nakuamini. Ndio maana nimeamua tenda hii nikugie kijana mwenzangu ili mradi tuweze kujikwamua kwenye uchumi. Kwa hiyo sitarajii kuona kazi inaenda tofauti na jinsi ninavyotaka.
Kazi ni fresh. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa.
Basi sawa.
Umeniamini na endelee kuniamini. Maana washikaji wangu wanalia njaa sana.
Okay, sawa. Pesa hiyo hapo. Utajikatia posho yako, kisha pesa nyingine utaenda kuagia vibarua.
Nashukuru sana.
Utanijulisha basi kinachoendelea na kama mpunga utakuwa umeota au vipi. Acha nikuache. Ila jioni naomba tuonane ili mradi nijue kazi imeendaje na nijue mpunga kama umeota au hujaota.
Basi sawa, kwa mimi niko na mimi nikuache na mimi nielekee.
Haina tatizo.